Kwamba hali ya taharuki imetanda katika eneo la mpaka wa Kitui kaskazini na Tana River kutokana na kufukuzwa kwa wafugaji wa ngamia wa asili ya Kisomali. Hali hiyo ilitokea kufuatia mauaji ya mkazi mmoja huko Kitui, Kisanga Mulanga, na kujeruhiwa kwa mkewe. Adho Isako anatuarifu zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Inadaiwa kuwa Kisanga alikuwa amewaripoti wafugaji hao kwa polisi wa utawala baada ya ngamia wao kushambulia shamba lake kabla ya wafugaji hao kumvamia nyumbani kwake huko Muthungwe na kumuua.
Wakati hiyo Kisanga imeuawa, nataka kushukuru nyinyi kwa sababu hakuna mtu alichukua sheria mikononi mkaanza kulipisha pandingi. Kwa sababu vile tumekuja hapa, tumeenda mpaka kule kwa the other side, tumeongea nao kama iko kitu imetokea, kuna kitu imetokea.
Jamii hizi zimekuwa zikipigana hasa wakati wa kiangazi kwa sababu ya ukosefu wa maji na lishe kwa mifugo wao. Kamanda wa polisi Anthony Kimaito pamoja na mbunge Nimrod Mbai wamezuru eneo hilo ili kutuliza ugomvi uliopo baina ya jamii hizi.
Hatutaki kuzana nao ndugu zetu. Tulianzisha ile Nziu Ranching, tuko na lease all the way kutoka kwa mto pale Kibuyu kwenda mpaka Ngwaniwa. Hapa katikati hatutaki mfungaji ambaye si member wa Nziu Ranch, lakini kazi kubwa hao ndugu zetu askari ni kutusaidia sasa mtu ambaye sio member wa Nziu Ranch asiingize ngamia yake.
Na kwa sababu hii imekuja kwa haraka, ndio sasa tukaona sisi hatuwezi ngoja mpaka ile tujenge, tununue nini, tujenge vitu. Tukasema kwa sababu sisi tunakuanga tuko tayari, tuko na hizo vitu na serikali iko na vitu, hakuna haja kwa tena mtu ngojee mtu mwingine afanye nini, au wawe ndio tuanze kukimbia hapa usiku na mchana.
Tayari polisi 20 wamepelekwa katika eneo hilo ili kurejesha amani, na aidha ilani ya kushtakiwa imetolewa kwa wafugaji wa Kisomalia wanaovuka mipaka na kulisha ngamia wao kwenye mashamba wasiomiliki. Adu Isako, Runinga ya Citizen.